Kwa michezo Ilala inasomeka kama mkoa. Lakini sasa tuelekee katika taasisi ya Nafasi Art Space kwa kushirikiana na taasisi ya Forum CIVS imezindua mradi wa kozi ya mafunzo ya wanaharakati juu ya mazingira pamoja na demokrasia kwa wasanii takriban 10, ambapo wasanii watapata ujuzi wa kutumia sanaa zao ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii.
Sawa, lakini kama msanii kazi yako ya kwanza ni kutumia uhuru wako kufanya sanaa yako. Sasa wewe kama unafanya representation na jamii yako na unaona hausikiki mpaka utumie maneno makali, jamii yako itapambana na wewe. Umeelewa? Kwa sababu jamii yako ndio inayotumia ile sanaa, ndio inayo consume sanaa yako, si ndio? Kwa hiyo wewe maneno unayoamua kutumia au content unazoamua kutengeneza kupitia sanaa yako, watakao kuhukumu ni jamii yako wewe mwenyewe. Sio nafasi, sio nani, sio Forum Civ, sio watu kutoka sehemu nyingine. Ni jamii ndio itakayokurudisha ikuambie wewe kama msanii uliotoka kwenye jamii yetu utapita njia hii na hii na hii ili uweze kusikika. Kwa sababu kama unaongea na jamii ambayo haipendezeki na vile unavyotoa sanaa yako, basi na wenyewe watafunga masikio, hawatakusikia. Sana sana watakupa backlash. Lakini kama kwa kitu kama activism kinakutaka uongee na jamii kwa njia ambayo wao wanaielewa, kwa njia ambayo wao wataipokea, si ndio? Kwa hiyo jamii yako ndio itakayo kutengeneza au kukushape. Utafanya sawa, lakini ili kama kweli una ujumbe na unataka ufikie jamii yako, wewe mwenyewe katika kazi yako utabadilika.
Kuna activity moja ya activism ambayo lengo lake kuu ni kuhakikisha wale vijana ambao wako na ubunifu katika mambo ya usanaa wameweza kupelekwa kupitia kwa mafundisho na wakaweza kupewa support, mentorship and coaching to be able to contribute to a positive and impactful society of Tanzania.
Matarajio yangu ni kwa sababu tumefanya sanaa hizi kwa muda mrefu na nia yetu ilikuwa ni kuleta changes kwa jamii, kuleta mabadiliko fulani. Hatujui kama tumefanikiwa au hatujafanikiwa. Kwa hiyo nilipoona nafasi kama hii ya kupata elimu, kupata kusoma na kuelekezwa, kupata mentorship kwa miezi mitatu, nikaona ngoja na mimi niombe ili nione hivi kazi zangu ninazozifanya, lengo langu ndio liwekaje kwenye zile kazi zinaenda sawa au napiga tu kelele. Ndio maana nikapata hamasa na mimi kuja kushiriki katika haya mafunzo.
Kupitia hii fellowship natarajia kujifunza vingi, kwa sababu katika jamii yetu kuna vitu vingi vinaendelea. Kwa hiyo kupitia hii program naamini kuwa tutaenda kuwasilisha vitu ambavyo jamii inapitia, lakini wanashindwa namna gani wanaweza wakaportray katika jamii, watu wengine wakaelewa wanapitia hizo changamoto.
Naam, hayo ni ya wasanii, lakini sasa tuelekee katika shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF, ambapo katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF amesema mashindano ya